Tukamwambia naam, hapa unapotuona ndio tunatokea hospitali, ndio tumefika hapa sasa. Basi hapa bahati nzuri mmefika muda ambao muafaka, kwa maana watu wanajiandaa kwenda kuzika, lakini ndugu wa marehemu walikuwa wanapenda kujua hadithi kiufupi yaliyotokea huko mpaka njiani, mpaka ndugu yao anakufa, yani kwa sababu kuna yale mambo tumewahadisia hadisia, lakini anayejua vizuri ni wewe. Wananiambia mimi, nikasema ni sawa, lakini haya mambo yalikuwa ya nini tena kuyahadisia hapa? Yani kwa nini? Yani yana umuhimu gani tena kuendelea kuja kuwaambia na ndugu wa marehemu huyu yana nini tena? Nilihofia kwa sababu kuna wengine ukiwaambia habari hiyo watakwambia wewe ndio umekwenda sehemu msioijua, matokeo yake mmekwenda huko mnakuja mnafika huko mpaka ndugu yetu anakufa, wewe ndio uliyemuua nini, hujui watu na jaziba zao. Kwa hiyo nikasema hapa nikawa kama nimemwambia yule rafiki yangu maneno hayo, akasema ah, bana wewe utahojiana nao tu, hamna shida. Akasema sawa jamani, mimi ombi langu baada ya ndugu yake mmoja kuniambia bwana, hebu naomba unieleweshe kwa urefu, nikamwambia mimi ombi langu naomba tufanye utaratibu wa kuzika, tuzike, tutulie, ikiwezekana hata kesho, alafu tutaeleweshana vizuri habari ya nini kilitokea huko mpaka hapa. Lakini sasa hivi nilikuwa naomba tuzike kwanza. Ndugu yake akasema sawa. Tayari pale walishapanga kuzika saa 10 na hiyo ilikuwa muda ya saa 7 saa 8 tukawa tunaendelea na sisi pale kusaidia pale vitu vya msibani. Saa muda ukafika, tukatoka tukaenda kuzika. Tunaenda kuzika makaburini. Tumefika makaburini sasa, tunataka tuchukue mwili tuingize ndani ya kaburi. Ndugu wa marehemu wamependekeza wote ambao tumetoka tumekwenda kule huko kijijini tulipokwenda, wale wote ndio ambao tujiteue wenyewe watu sita waingie kwenye kaburi. Wao wakasema kwa ule moyo ambao mliufanya hivyo, basi na sisi tunawaambia ingieni kwenye kaburi watu sita.